Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Kamera ya Mwandishi. Hii ni Kamera ya Mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbali mbali za kimichezo. Sasa kama bado hujabonyeza yale maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Kamera ya Mwandishi ndio sehemu ambapo taarifa zote za kimichezo utazipata hapa. Na leo bwana, kamera yetu Mwandishi imeweza kumulikia kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club, ambapo msemaji wa timu hiyo Ahmed Ally ameweza kufunguka mambo mengi na usiyoyajua kuhusiana na mechi dhidi ya Simba Sports Club dhidi ya Wydad Casablanca. Sasa bila kupoteza muda bwana Ahmed Ally ameweza kufunguka mambo mbalimbali. La kwanza akisema kwamba imemchukua miezi mitano watu kumwamini kuwa Onana ni mchezaji mzuri. Imemchukua miezi mitano ya kuamini kwamba Onana Willy Osamba Onana basi ni mchezaji mzuri. Lakini aliendelea kusema kwamba usajili wa Onana bwana na Che Malone uliwapa shida sana kwa sababu walinyang'anyana na wazungu. Kwa mujibu wa maneno yake hayo, anasema kumsajili Onana pamoja na Che Malone iliwapa shida kwa sababu walinyang'anyana na wazungu. Wazungu walikuwa wanamtaka Willy Osamba Onana, lakini pia walikuwa wanamtaka Che Malone, lakini wao wakapambana, wakapigana, hatimaye wakaweza kuwachukua wote hao na kuwaleta katika klabu ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Sasa mara ya kwanza bwana, kipindi cha nyuma maneno yalikuwa mengi, mara wachezaji ni wazee na vitu kama hivyo, ila leo wamejionea jinsi Simba ilivyo na mabadiliko. Hayo yote amesema mtu mzima kuitwa Ahmed Ally, ambaye yeye ndio meneja wa habari na mawasiliano kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Sasa semaji bwana hakuishia hapo, akasema kwamba sasa hivi ukimwangalia Kapombe unaweza ukasema ni mtoto, yani sio yule watu waliokuwa wakimsema pamoja na Shabalala kwamba wamechoka, sasa hivi inabidi watulie na vitu kama hivyo, watafute wengine. Lakini jana siku ya tarehe 19 mwezi huo 12 mwaka huu wa 2023 wakaweza kuonyesha kwamba wao bado wanazo nguvu, wao bado wanao uwezo wa kufanya mambo makubwa, wa kuzidi kufanya vitu vizuri zaidi ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Sasa Ahmed Ally bwana aliendelea na kusema kwamba ukimtazama Ngoma ndiyo hatari zaidi pale katikati, yani leo amewafanya vibaya Wydad Casablanca. Huyo ni Ahmed Ally bwana, ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi. Design kama amempa shavu ama amempigia chapuo Willy Osamba Onana kwa kuweza kufanya balaa lake, na huku akiwaambia watu kwamba aliyeshasema maneno haya, lakini watu design kama hawajataka kumwamini. Na akasema kwamba kuhusiana na mtu mzima kuitwa Ngoma kwamba yeye akikaa pale katikati ana balaa huyo, ana hatari. Design kama leo akaweza kudhihirisha kwamba yeye si mtu wa kawaida kawaida, yeye sio mchezaji wa kawaida pale Simba wamelamba dume. Lakini hakuishia hapo, akasema sasa hivi Simba Sports Club inasajili watu zaidi, yani ikitaka kusajili mtu wanasajili kama Onana ama zaidi ya Onana ama kama Ngoma au zaidi ya Ngoma, kwa sababu wao wana uwezo, lakini si uwezo tu, wanataka Simba Sports Club iweze kufikia huko ambapo wao wenyewe wanatamani hatua ya nusu fainali, ikiwezekana fainali kabisa. Dondosha komenti yako hapo chini tuweze kufahamu, je, unadhani hii ya Benchika ni tiatia maji ama wanasema ni nguvu ya soda, ama tutegemee makubwa kuweza kutokea ndani ya klabu ya Simba Sports Club? Dondosha komenti yako hapo chini ili tuweze kufahamu wewe una maoni gani kuhusiana na jambo hili. Hii ni Kamera ya Mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka Tanzania, yani 255 pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Hakikisha unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Asante na kwaheri.